Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Nyumbani unatuharibia interview bwana.
Mzaramo, mwanao inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Shwari?
Ah, shwari.
Utavaa uvai?
Ah, nini? Jezi au useme nitachukua sichukui?
Utavaa uvai?
Kombe.
Utavaa uvai?
Kuvaa nini?
GSM.
Ah, wapi? Avae nani? Avae nani? Si umeona kilichofanyika? Simba timu kubwa. Simba timu kubwa. Ingekuwa wanawafanyia kama Costi nani sawa, lakini kwetu sisi sheria inajulikana na sisi tunajua sheria. Umeona? Si wale wamebandua, haujaona jana wamebandua, wametoa vyote, wameweka kinachostahili.
Alama moja katika mchezo wa leo, Yanga anazidi kujititia pale kileleni. Hii ni ishara nzuri kwake kuelekea katika mbio za ubingwa.
Ndio ubingwa sisi hatuwezi kumbakishia kombe hili. Zile vikombe vyake vinajulikana. Ya kuanikia nguo, hivyo ndio vikombe vyake. Lakini ligi FA hivi ni vya Simba. Mbio bado ndefu na tunapoelekea ni pakubwa zaidi. Kwa hiyo hayuko mbali sana, yupo karibu tu. Sie kwanza tunawakilisha nchi kimataifa, lakini tutakuja baada ya mechi 15, sie tutakaa kwenye nafasi zetu. Leo najua ameporonyoka, tumemkosa, tukatuachia minyusi, lakini ijayo hawezi kutoka.
Mechi ilikuwa nzuri sana kwa pande zote mbili, lakini Simba kama kipindi cha kwanza walikuwa wameanza kwa unyonge hivi kwa kofia Yanga.
Ile ni plani ya mwalimu. Tumekwenda kwanza, tumewaachia mpira wacheze, kweli wakajiamini wanacheza, ukawaona kule mashabiki wanafurahi, lakini zile dakika 18 zilivyoisha, sisi tukaweka mpira chini mpaka mpira unaisha, tunacheza sisi. Umemwona Kanuti akifanya, ndio maana kipindi cha pili chote ukawaona mashabiki wa Yanga wote walikuwa kama Mama Tariki, hawaongei, wananuna wote, unawaona kabisa mpira tunacheza sisi. Kwa hiyo ule ndio ukubwa wa Simba. Tumewatembezea biriani yetu hivi na hivi, lakini wamshukuru sana John Bocco. Wamshukuru sana John Bocco.
Kwa nini?
Si umeona alichokifanya?
Wafanyia hisani.
Yaani kile alichokifanya kipa kaanguka anakuja kutoa nje kweli? Hiyo ndo mashukuru yao. Wamshukuru sana. Lakini alikuwa anakufa leo.
Bernard Morrison BM3 ni kama dabi zinamkataa hivi.
Azimkatai. Unajua wakati anaingia Rally Bwalya yeye tena tayari. Unajua lazima umpate mtu ambaye anaweza kukunyoshea. Alikuwa anajaribu nani atakuwa wa juu aweze kunyosha, lakini ina maana Rally ameingia baadaye. Kwa hiyo na yeye ikawa muda ushakwisha wake. Lakini Simba kikosi kikubwa. Umemwona Yusufu Mhilu alivyoingia, kaingia kwenye nafasi ya Bernard Morrison, kaupiga mwingi, na sio unajua safu ya mbele sisi kwa wa vijana wana mbio wote. Ndio maana leo umemwona Djuma Shabani alikaa nyuma kama goalkeeper kwa sababu alikuwa anamhofia huyu HD kweli. Maana ukimwachia upenyo huyu unamkuta kwenye sita.
Enoch Baka ameonyesha uwamba mbele ya Fiston Mayele Kalala, mwamba ambaye anaitikisa kwa nyavu ndani ya Young Africans. Leo kwa mara ya kwanza dabi inamuita nje. Mnahisi Baka alikamia mchezo ama Mayele makali yake ilikuwa ni kwa timu nyingine?
Hata siku ambayo anatambulishwa alisema mimi siongei kitu, lakini muda unaongea. Ndio maana mimi napenda sana kumuita jitu la mtumba. Yaani yule mtu hatari. Ndio maana akamsindikiza mpaka Mayele, kiko wapi? Kile cha kupiga piga kiko wapi? Nenda nje. Hata kwao huko alikuwa akikaa na yule kufunga hawezi kupata goli. Kwa hiyo yule ndo dawa yake.
Lakini Mayele alimuonesha kama ni chizi hivi.
Wapi? Chizi si anamwambia kweli? Si umemuona kachemka? Akawa anampisha mwingine aje tena, wakawa wamemuingiza yule Noba Stima, imekuwaje tena?
Nani?
Noba Stima haujamuona?
Leo inaonekana Jonas Jensen Mkude Nungunungu ameweza kuwadhibiti vikali, ameweza kumdhibiti vikali Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala. Wewe labda ulikuwa una yapi ya kuzungumza juu ya mchezaji huyu Nungunungu?
Ndio maana siku zote nasemaga kwamba Mkude akifanya vitu vya ajabu ana Simba anatutia hasara. Mkude hajawahi kucheza vibaya. Yaani kila mechi
Mkemia TV. Hatunaga.
ya kuanikia nguo, hivyo ndio vikombe vyake. Lakini ligi FA hivi ni vya Simba. Mbio bado ndefu na tunapoelekea ni pakubwa zaidi. Kwa hiyo hayuko mbali sana, yupo karibu tu. Sie kwanza tunawakilisha nchi kimataifa, lakini tutakuja baada ya mechi 15, sie tutakaa kwenye nafasi zetu. Leo najua ameporonyoka, tumemkosa, tukatuachia minyusi, lakini ijayo hawezi kutoka.
Mechi ilikuwa nzuri sana kwa pande zote mbili, lakini Simba kama kipindi cha kwanza walikuwa wameanza kwa unyonge hivi kwa kofia Yanga.
Ile ni plani ya mwalimu.
Tumekwenda wa kwanza, tumewaachia mpira wacheze, kweli wakajiamini wanacheza, ukawaona kule mashabiki wanafurahi, lakini zile dakika 18 zilivyoisha sisi tukaweka mpira chini mpaka mpira unaisha, tunacheza sisi. Umemwona Kanuti akifanya, ndio maana kipindi cha pili chote ukawaona mashabiki wa Yanga wote walikuwa kama mama Tariki, hawaongei, wananuna wote, unawaona kabisa mpira tunacheza sisi. Kwa hiyo ule ndio ukubwa wa Simba. Tumewatembezea biriani yetu hivi na hivi, lakini wamshukuru sana John Bocco. Wamshukuru sana John Bocco.
Kwa nini?
Si umeona alichokifanya?
Wafanyia hisani.
Yaani kile alichokifanya kipa kaanguka anakuja kutoa nje kweli. Hiyo ndo mashukuru yao. Wamshukuru sana. Lakini alikuwa anakufa leo.
Bernard Morrison BM3 ni kama dabi zinamkataa hivi.
Azimkatai. Unajua wakati anaingia Rally Bwalya yeye tena tayari. Unajua lazima umpate mtu ambaye anaweza kukunyoshea. Alikuwa anajaribu nani atakuwa wa juu aweze kunyosha, lakini ina maana Rally ameingia baadaye. Kwa hiyo na yeye ikawa muda ushakwisha wake. Lakini Simba kikosi kikubwa. Umemwona Yusufu Mwiru alivyoingia, kaingia kwenye nafasi ya Bernard Morrison, kaupiga mwingi, na sio unajua safu ya mbele sisi kwa wa vijana wana mbio wote. Ndio maana leo umemwona Djuma Shabani alikaa nyuma kama goalkeeper kwa sababu alikuwa anamhofia huyu HD kweli. Maana ukimwachia upenyo huyu unamkuta kwenye sita.
Enock Baka ameonyesha uwamba mbele ya Fiston Mayele Kalala, mwamba ambaye anaitikisa kwa nyavu ndani ya Young Africans. Leo kwa mara ya kwanza dabi inamuita nje. Mnahisi Baka alikamia mchezo ama Mayele makali yake ilikuwa ni kwa timu nyingine?
Hata siku ambayo anatambulishwa alisema mimi siongei kitu, lakini muda unaongea. Ndio maana mimi napenda sana kumuita jitu la mtumba. Yaani yule mtu hatari. Ndio maana akamsindikiza mpaka Mayele, kiko wapi? Kile cha kupiga piga kiko wapi? Nenda nje. Hata kwao huko alikuwa akikaa na yule kufunga aweze kupata goli. Kwa hiyo yule ndo dawa yake.
Lakini Mayele alimuonesha kama ni chizi hivi.
Wapi? Chizi si anamwambia kweli? Si umemuona kachemka? Akawa anampisha mwingine aje tena, wakawa wamemuingiza yule Noba Stima, imekuwaje tena?
Nani?
Noba Stima haujamuona?
Leo inaonekana Jonas Jensen Mkude Nungunungu ameweza kuwadhibiti vikali. Ameweza kumdhibiti vikali Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala. Wewe labda ulikuwa una yapi ya kuzungumza juu ya mchezaji huyu Nungunungu?
Ndio maana siku zote nasemaga kwamba Mkude akifanya vitu vya ajabu ana Simba anatutia hasara. Mkude hajawahi kucheza vibaya. Yaani kila mechi kwa watumii ile mbinu ya kucheza rafu na kugewa kadi, basi leo angewafanya vitu vibaya sana.
Kuna baadhi ya maneno yaliendelea hususan kabisa kwa goalkeeper.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.